Katibu mkuu katika Wizara ya Ulinzi nchini Patrick Mariru ameongoza zoezi la upanzi wa miche takriban 10,000 katika eneo la Gambela, hii ikiwa ni kwenye mpaka wa kaunti Isiolo na kaunti ya Meru. Mariru akiwa wakazi kaunti Isiolo kuwekeza zaidi, kujikaza zaidi katika upanzi wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Now we are faced with flooding that we have ever seen in history in our country. It just tells you what our president and commander-in-chief has been talking about, climate change crisis. And we're very happy that our president now is the champion of climate change concerns in the entire of Africa and the world. And so in his wisdom, the president has declared for the second year now a day of national tree planting. In fact, it's not tree planting, it's tree growing. It's not about planting tree. It's about planting tree and making it grow, nurturing it so that it can mature. Because planting tree and living is not the issue. Kupanda, kuiangalia mpaka iwe mti mkubwa. Sisi kama Ministry of Defense tumepatiwa target yetu katika Kenya mzima, kila mtu Kenya tutapanda 15 billion trees katika miaka 10. Katika hiyo miaka 10, hii ministry yetu ya jeshi ya defense tumepatiwa tupande 450 million, na pia tumepatiwa kazi nyingine ya kwamba tutatengeneza seedlings kwa niaba ya agencies zingine za serikali. Tutengeneze seedlings ndio tuweze, tukifanya hiyo seedlings tuweze kupatia ministries zingine ama other government agencies ndio waweze kupanda miti. Sisi kama ministry, kama defense, tumeambiwa tutengeneze na tumekubali seedlings 800 million in 10 years ndio tuweze kuuzia ama kupatia ministries zingine waweze kupanda. Kwa hivyo continue growing trees in our homes, and it's not just trees, the wild trees. The trees we are talking about is also fruit trees.
Naona mambo ya climate change ni hatari, ikikuja haina huruma. Na wakati huu hakuna maskini, hakuna tajiri, inasawasisha kila mtu. Unaona vile inafagia matajiri na maskini, hakuna mambo ya mambo hiyo. Kwa hivyo sisi tunaomba kila familia panda miti hata kama ni tano. Vile tumepanda leo hapa, leo katika hii kaunti yetu tunatarajia kupanda miche 10,000. Leo hapa tunapanda 2,000. Haya, our catchment ingine ambayo iko hapa upande ya Gambela 3,000. Then kuna kwa prison tunapanda ingine karibu 1,000, karibu NRT wanapanda. Kuna hapa Ngaremara pia wanapanda, so it's around 10,000 trees. Na nchi tunataka by 2032 tutakuwa tumepanda 15 billion trees. Tukipanda 15 billion maisha yetu itakuwa mzuri. Si unajua uchafuzi ya hewa inafanya na wale developed countries, wale huko America, UK, wapi wanaharibu. Ndio unaona sisi tuna feel that ile effects, lakini tutakuwa tumetengeneza.